Nilipata wakati mgumu sana baada ya kusikia jina langu limeondolewa. Nadhani nilikosa cha kusema, na hata marafiki zangu ambao walikuwepo, ambao walipigia kura pia na ambao hawakunipigia kura, walishindwa kunipigia simu kunipa faraja. Lakini zaidi ya yote, ikafika wakati nikasema hapana, Chama cha Mapinduzi ndipo nilipozaliwa, wazee wangu, rafiki zangu na kila mmoja ambaye naguswa naye yupo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sababu ilifika wakati nikaambiwa tunaomba uje ugombee kwa chama kingine. Nikasema hapana. Marafiki zangu hawa nitawaambia nini? Wanatarime hawa nitawaambia kitu gani? Nikasema nikae nisubiri, sababu wanasema mvumilivu hula mbivu. Wanasema mvumilivu hula mbivu. Na mimi kwa umri wangu nilionao na uko mbele ninapokwenda, mipango yangu nilionayo, nikienda chama kingine chochote kile nitavurugikiwa. Lakini zaidi ya yote nilikuwa nikikaa na tafakari zaidi. Mgombea aliyeteuliwa kwa nafasi ya Chama cha Mapinduzi naona anatosha. Na siku ile naomba kura, kama mtakumbuka vizuri, nilisema wagombea wote walioko hapa wanaweza kuwa wabunge, ingawaje atakuta mtu mmoja tu ambaye ana mvuto wa zaidi au ambao ana uwezo wa zaidi kuweza kuwa mbunge, na mtu huyo sio mwingine bali ni ndugu yangu Michael Kembaki. Siku chache zilizopita nimepata kusikia maneno mengi sana, wengine wakisema nampinga Michael Kembaki, wengine wakisema mbona ametulia hasemi chochote. Lakini mimi nikasema kuna wasaa ambao Mungu anataka nije niseme, na wasaa wenyewe ndio huu hapa. Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa amenimelesha maneno mdomoni kwangu kwenda kwenye jamii, kwenda kwenye chama, ashindwe na alegee. Tunafahamu Chama cha Mapinduzi, sisi kama vijana huwa tunaokwa, huwa tunafunzwa. Nimeweza kutoka hapa, naamini baada ya miaka kadhaa nitakomaa, na naamini Mungu akipenda anaweza akateuliwa mwingine tena kuwa mbunge 2025. Lakini kuanzia sasa mpaka 2025 tutakuwa na mbunge. Na mbunge huyo naamini tukiungana sisi wote ambao tuko hapa na ambao hawajafika hapa, tuna uwezo wa kumvusha Michael Kembaki na kuwa mbunge wa Tarime Mjini. CCM oye! Ndugu zangu, nasema haya uso unafurahi, lakini moyoni kuna machungu kidogo ambayo ninayo. Na machungu haya sio kwa mimi Jackson Kangoye kukatwa, sio kwa maana Jackson Kangoye kuondolewa kwenye nafasi hii ambayo aliiomba. Machungu haya ambayo tunayo moyoni ni kwetu sisi wenyewe, ambao inafika wakati tunagawanyika. Tuko radhi kwenda kusaidia chama cha upinzani kuweza kushika dola. Mmeona nyinyi wenyewe kwa kipindi chote cha miaka 5 tumerudi nyuma sana. Mnakumbuka kipindi alipokuja Mheshimiwa Rais Tarime, aliweza kutoa shilingi ngapi Tarime? Lakini pia alitoa shilingi ngapi Rorya? Na alitolea akiwa Tarime bilioni 1 na milioni kadhaa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali nadhani Rorya. Lakini sisi tukapewa milioni 400 tu. Kwa nini? Tujiulize. Tumerudi nyuma sana. Naamini leo hata ile soko yetu iko pale lingeweza kuwa limejengwa sasa hivi. Sitaki kusemea sana, lakini haya ndiyo yanaonyesha kwamba sisi Wanatarime mjini na vijijini tunasahau sana. Naombeni kwa kipindi hiki, niko mbele yenu hapa nikiwaomba wote, mama zangu, wazee wangu na vijana wenzangu, tushikamane. Sisi tukiungana tuna uwezo wa kumvusha ndugu yetu. Ni bahati mbaya sana, ni sisi wenyewe tunapeleka maneno machafu Mgombea wetu, au ni sisi wenyewe tunaanza kuchongeana wakati wa hichi kipindi cha harakati za uchaguzi hizi? Tuko na CCM, lakini utasikia wanasema yule kijana ndani ya CCM tunasema na wenyewe kwa wenyewe, yule kijana ni wa hovyo, si Michael Kembaki, si ni vipi, yani kila mmoja tunamsema. Sasa akipitishwa huyo mmoja tunashindwa kurudi kwa sababu tayari tumeshamchafua kila aina matusi. Lakini tungekuwa tunafanya siasa za kistaarabu, naamini ambaye ana uwezo wa kupitishwa wote tutamuunga mkono. Naamini wote walioko hapa sio wote walinipa kura. Kuna baadhi hawakunipa, kuna baadhi walinipa, na mimi sio malaika nikapewa kura zote. Lakini leo tumeungana sote, walionipa na ambao hawajanipa, kuweza kusaidia kuongoza Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Kuna kada mbalimbali zipo hapa. Tuna mabalozi, tuna wenyeviti wa mitaa na tuna wajumbe wa mkutano mkuu. Naamini wenyeviti wa mitaa na mabalozi hawakupigia kura, lakini walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwashawishi wajumbe wa mkutano mkuu, katuleteni fulani. CCM oye! Aliyefanikiwa kupita ni Jackson Kangoye, lakini huwa tunaheshimu maamuzi ya vikao vyote vya wilaya, kwanza vya kata, wilaya mpaka taifa. Na baada ya kusikia jina langu halijarudi na kuona ambaye amerudishwa, tuna uwezo wa kumsaidia akashinda, basi itakuwa ni jambo jema sana. Naamini dada yetu na wengine wote, mbunge aliyemaliza muda wake na wengine wote ambao wataenda kugombea, walikuwa wanategea wasikie, je, ni kweli Jackson Kangoye hata muunga Michael Kembaki? Ndugu mwandishi wa habari, naomba wafikishie taarifa hii. Jackson Kangoye na wenzake watasaidiana kukiongoza Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola kwa mbunge, kwa madiwani na kwa rais wetu. Tukifanya hayo, naamini hata Mheshimiwa Rais atafarijika sana. CCM oye! Ndugu zangu wa Tarime mjini, nafasi ni ya kwetu. Tukiichezea ni sisi, lakini tukijitoa kwa moyo mmoja tukaungana pia ni sisi, tutapata faida kubwa. Mheshimiwa akiingia hapa anajua kabisa kwamba anaingia kwa furaha zote, ana madiwani, ana mbunge wanaweza kumsaidia kwenye council na kwingine kote. Ana mbunge ambaye leo akiingia bungeni wakati budget inasomwa hatoki nje. Tunaona wenzetu kila siku ikifika kwenye kusoma budget wanafunga midomo na kutoka nje. Yale ambayo tungeyapenda kuyasikia, yale ambayo tungependa yaweze kusemewa, hatuna msemaji. Ndugu zangu, inauma sana. Naamini hata sisi tunaumia sana. Lakini la mwisho, ndugu zangu, mkata kwao ni mtumwa. Mimi walisema ni mtu wa kuja, sijui ni vipi, amejenga nyumba Tegesha. Ndugu zangu, sitaki kujisifia, lakini nimesema kwamba hapa ni kwetu. Nitafanya mengine yote, lakini nitarudi nyumbani. Na kuanzia sasa na kuendelea, nimejiingiza kwenye mioyo yenu, mmeingia kwenye moyo wangu. Tutashirikiana, tutasaidiana kwa hali na mali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana na washukuruni sana wote kwa malezi ambayo mlikuwa mkinipa, na hata ujenzi, kujenga nyumba hii ni nyie ndio mliniambia hatutaki mbunge wa briefcase. Nikasema mwaka huu nitawaonyesha mimi sio mbunge wa briefcase. Na kuanzia sasa mtakuwa mnaniona kwenye maendeleo mbalimbali. Tutakuwa tunaendelea kushirikiana, tutaendelea kusaidiana kwa kidogo nilicho nacho. Sababu hata leo nisingesema nifanye hii shughuli Ningatoa tu message, jamani, nawashukuruni sana, mkaishia huko huko. Nikasema hapana. Kama wakati naomba kura nilikuja nikawaomba nyie, kwa nini siku ya leo nisiwaombe mje nyumbani niwashukuru kwa yale mliyofanya? Nawashukuruni sana kwa hayo, na na imani mwaka huu 2020 tunaenda kuonyesha wapinzani kwamba sisi ni kina nani, uwezo wetu ni upi.
Kweli sina mengi ya kusema. Baada ya haya aliyozungumza kijana, Sioni kama niongeze nini. Wakati ameitwa hapa nilikuwa sijui atazungumza nini.
Morali ikakupanda.
Nimewahi kugombea Tarime hapa nikawa sijafanikiwa.
Lakini sio kama yeye.
Lakini watu wengine ambao hawana nia njema na Tarime wamekuwa wakisema kwamba watu wa Tarime hawanipendi.
Safi.
Lakini watu wa Tarime mnanipenda sana. Na mimi nawapenda sana.
Safi kabisa.
Ndio maana hata niliposhindwa sikukata tamaa. Hata alipokuja nilipoona kwamba muda wangu sasa umeenda, nikasema aje kijana ambaye namwamini. Ndugu zangu mmemwona. Kwa hiyo alipokuwa anakuja hapa nikawa nasema atasema nini, lakini amesema yote ambayo yalikuwa ndani ya moyo wangu. Nakupongeza sana kijana, jenge CCM. Huwezi kukimbia chama kwa sababu ya watu wachache.